To my channel. And also press this bell icon.
Ndoa ya wekundu wa Msimbazi Simba na Benchika huenda imekwisha.
Mwaka jana msimu uliotamatika 22-23 mpaka tunaumaliza mwaka, Benchika ni kocha top 3 Afrika nzima. Yaani Afrika nzima, yani humo kuna makocha wanaofundisha mataifa, kuna makocha wa klabu zote zilizopo ndani ya Afrika na makocha wote waliokuwepo nje ya Afrika. Maana yake hapo unamgusa Pitso Mosimane, alikuwa chini ya Abdelhak Benchika. Umeelewa vizuri? Na alikuwa kocha namba 2 barani Afrika mwaka 2023. Huyu ni kocha mkubwa wa daraja la juu. Yaani tukizungumzia makocha bora watatu Afrika, Abdelhak Benchika yupo pale. Sio mimi, namba zimemtaka kukaa pale. Na kwenye kuthibitisha hilo, ukiachana tu na kwao huko alipotoka USM Alger, huyu kocha amemfunga Yanga ya Nabi aliyeinyanyasa ligi hii mara mbili mfululizo. Umenelewa vizuri eh? Nabi alishindikanika. Alibeba ngao zote mbili, alibeba FA zote mbili, alibeba ligi zote mbili. Sasa wewe kama una namba njoo tutaendelea kubishana. Alitoa kipa bora mara mbili mfululizo. Umeelewa? Akatoa mfungaji bora ambaye mwaka uliopita wake alifungana akapitwa na George Mpole baadaye mwishoni, alafu akatoa msimu ulioisha 22-23 akawa top scorer wa ligi akafungana na Ntibazonkiza. Lakini kama haitoshi akamtoa striker aliyeenda kuwa mfungaji bora barani Afrika kwenye CAF Confederation Cup, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maana anazungumzia Fiston Kalala Mayele. Lakini huyu ndo aliyemtoa Djigui Diarra. Umeelewa? Kumtoa kuwa kipa wa michuano ya CHAN mpaka kumpeleka kuwa kipa wa AFCON bora wa Mali wanamtegemea. Akiwa kamtoa Mali kwenye ranki inajulikana ilipo mbali kwa Tanzania, kamleta Yanga Afrika Mashariki, lakini kamfanya kuwa bora. Ukizungumzia makipa bora barani Afrika watano, Djigui Diarra aliingia. Ukizungumzia klabu tano bora Afrika, Nabi aliingiza Yanga. Sio kama unanielewa vizuri. So hapa tunazungumzia sasa hayo yote ya Nabi, lakini aliadabishwa kwenye kanuni ushindi wa mezani au kuseme sheria ya goli la ugenini. Aliweza kupata ushindi wa 2-1 Benjamin Stadium, ambapo Nabi alikuwa anakuwa comfortable kweli kweli anapokuwa kwenye michuano ya aina yoyote. Lakini Nabi alifungwa 2-1 Benjamin, wakaenda kule Algeria wakashinda Yanga 1-0, ikawa 2-2, lakini goli la Yanga lilikuwa moja ugenini, magoli mawili ya USM Alger yalikuwa ugenini, kwa walipata faida ya goli la ziada la ugenini. Kwa huyu Abdelhak Benchika ni kocha bora kwa ligi yetu tulivyo kwa sasa hivi. Yes, ukizungumzia kwa sasa kwenye ligi yetu na nani amefika mbali, Gamondi atakuwa anatawala hapa na Bruno Ferri, kwa sababu wao wapo juu kwake yeye kwenye ligi. Lakini ukumbuka amekuja katikati ya ligi, amekuja Novemba. Baada ya Novemba 5 Mtufudenge kupigwa Robertinho mkono tarehe 11, siku sita baadaye utambulisho wa Abdelhak Benchika ukafanyika Novemba 11, 2023. Si umeelewa? So ana kipindi cha miezi mitatu tu akiwa na Simba.
Miezi
Mitatu akiwa na Simba. Kwa maana gani? Mimi nahesabu Disemba ambayo timu ilikuwa inaenda off, star wake wote walikuwa wanaelekea AFCON almost, nikihesabu watano kwenye AFCON kutoka Tanzania, lakini alimtoa Chama, si ndio? Lakini pia alimtoa kama nakosea wachezaji 6-7. Nakumbuka Inonga pia Baka alienda Kongo. So wachezaji 7 mahiri, kwa sababu mpaka uite kwenye national team maana yake nyinyi ni tegemeo kwenye timu. Hapa alimtoa regular starter kipa namba 1 kwenye makaratasi, achana na fomu yake. Aishi namba 1 kwenye makaratasi, Aishi Salum Manula, si ndio kipa namba 1 wa Simba kwenye maelezo, lakini kwa sasa fomu yake imekataa, amekaa pale Ayub, si ndio?
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo alimtoa Manula, kipa namba 1 wa Simba, alimtoa fullback namba 3 mahiri kabisa kwa taifa hili kwa takribani sasa misimu 6 mfululizo. Hapa nazungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala, sawa. Lakini alimtoa Henock Inonga Baka, beki kisiki kabisa kwenye ligi yetu, lakini kama haitoshi huyu ni tegemeo Kongo. Unazungumzia mataifa ya daraja ya juu kabisa Afrika, sawa. Kachezea Morocco vizuri tu kwenye AFCON, si ndio? Beki huyu akiwa mahiri. Lakini alimtoa Kibudenga, mchezaji wa pekee kutoka Simba aliyeweza kuifunga Yanga mara 2 mfululizo kwa kufuatana, Kibu Dennis. Sawa? Kwa maana yake mchezo wa 2-0 Februari 2023 akiwepo na Robertinho, lakini hakuonekana vipi, akaja tena wanakula chuma 5, aliingia kambani kwa kupiga heda pia. Sawa? Umeelewa vizuri eh? Kwa huyu hapa unazungumza Kibu Dennis, mchezaji wa pekee kutoka Simba na Yanga, mchezaji pekee kutoka Simba na Yanga eneo la ushambuliaji alienda AFCON. Watu wamesahau hiyo. Mchezaji wa pekee kutoka Simba na Yanga eneo la ushambuliaji alienda AFCON. Yaani kaenda kukutana na kina Samata, kina Msuva, kina Mombwa. Achana na wa Azam, sijui Sopu, Faisal, hawa ni Azam. Nazungumzia kutoka Simba na Yanga kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake yeye alikuwa mahiri zaidi msimu wa 22 23, akashawishi kocha Amrouche Adel kwenda naye AFCON na jopo zima la TFF la benchi la ufundi. Si ndio naelewa? Kwa hapa namzungumzia Kibudenga. Lakini alimtoa bado mchezaji mwingine tena alienda AFCON, Chama Clatous Chota. Hapa nazungumzia former MVP 2 times kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Sawa, ukizungumzia wachezaji yote anayekuja hapa mahiri, kiungo mshambuliaji lazima afananishwe na Chama. Kwa unazungumzia icon ya ligi yetu kwa misimu 5 mfululizo, acha ule aloenda Berkane. We good. Yaani ukiacha nazungumzia ligi nzima. Ndio maana kila anayekuja wataanza huyu anamzidi Chama, huyu anamzidi Chama. Tusiongee class, tuipe thamani, alafu form tuiache iendelee. We good. So hawa wachezaji mahiri hakuwakuta, walipishana naye. Alikaa nao wiki moja tu. Baada ya hapo Simba ikaelekea Mapinduzi. Yes. Kwa hiyo kuna some star ambao wengine walipewa mapumziko kama nakumbuka. Walipewa mapumziko. Kwa tayari mimi nampa Abdulhaki Benchika, nampa mwezi wa kwanza. Sawa? AFCON hawakuwepo hawa mastaa. Sawa? Alafu kukawa na Mapinduzi Cup. Kwa ule nimeutoa. Kwa nimempa Disemba, nimempa February, nimempa na March. April imeisha bado. Umeelewa eh? Kwa nimempa miezi mitatu timilifu, yani siku 90. Mimi kwangu nimeona progress. Kwanza aliibadilisha Simba kutoka kwenye ile imani kwamba wachezaji wa Simba wamekuwa wazee.
Wachezaji wa Simba
Wamekuwa wazee, walikuwa wanaitwa wazee wakati wanakula 5, sare na Namungo, sare na ASEC Mimosas Benjamin Stadium hapa. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Nakumbuka huo mwaka hadi huyo mfalme tunayemzungumza hapa wa Simba pamoja na ligi yetu Clatous Chota Chama, huyu mchezaji alipatwa adhabu na klabu ya Simba. Unajua walipishana, alikuwa na adhabu na Simba kama ya wiki 3-4 hivi. Sawa, mashabiki wa Simba hawakudiriki kusema aondolewe. Walisema aondolewe, amezeeka, achoka, sijui nini, anatugharimu, sijui nini. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Lakini baada ya kurejea kwenye adhabu, aliwapa alama na JKT Tanzania. Isamuyo hapa alipiga jiwe moja nje ya box. Aliwapa alama moja dhidi ya Azam, foul alipiga nje ya mbali sana. Sawa, mechi ambayo Simba walishikwa na Azam. Prince Mpumelelo alikosa magoli zaidi ya mawili na moja aliweka. Tunakumbuka hiyo. Sasa tunazungumzia wachezaji ambao aliwarejesha. Kuna baadhi ya wachezaji aliimprove viwango vyao, akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala. Zimbwe, fullback ya kulia na ya kushoto za Simba zilikuwa zinasemwa maneno yasiyofaa. Wamechoka, it's time sasa wabadilishwe, la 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 la. Zimbwe akainuliwa, akarudi kwenye hali yake, akaenda AFCON, akaimprove kiwango chake, akarejea tena kwenye ligi. Till now wapo kwenye form na Shomari Kapombe, na nadhani wamevuka assist 4-4 kama nakosea 5-5 kwenye ligi. Kwa maana yake mimi narejea kusema yes, umri unaanza kukataa, lakini ameimprove viwango vyao na morali ndani ya vyumba, kwa sababu ni kocha mkubwa kuliko wao wachezaji wote. Labda tu nitamtetea Saido Ntibazonkiza. Yes, huyu mchezaji aliocheza ligi kuu nchini Ufaransa, Ligue 1.
Huyu daraja lake ni la juu. Umri umekataa, lakini klasi ya mtu huwezi kuigusa. Yaani Benchika hawezi kuwa kocha wa ligi daraja la pili Ufaransa.
Benchika?
Hawezi kuwa kocha wa ligi daraja la pili, kocha mkuu Ufaransa. Lakini Saido Ntibazonkiza amekuwa tegemeo kwenye timu ligi daraja la kwanza Ufaransa. Kwa unaelewa concern yangu?
Hapo nimekupata.
Alikuwa kwenye daraja la kina Mbappe, kina Ibrahimovic. Yaani wale tegemeo kule na mimi tegemeo huku. Mimi nakuweka daraja moja. Naeleweka vizuri au nianze upya? Nimeeleweka eh? So bado naendelea kuonesha ukubwa wa baadhi ya class walizonazo Simba. Hapa nikimzungumzia mfano Ngoma Fabrice. Huyu mchezaji ambaye amecheza Raja Casablanca, timu ambayo ishakuwa bingwa Afrika. Sawa? Hapa ameshacheza AS Vita, Simba alishakula mkono kule Bujumbura kule. Sawa? We good. Ehe. Hapa namzungumzia mtu kama Che Malone Fondoh, mchezaji ambaye ana ndoto siku moja awe kwenye call up ya timu ya taifa ya Cameroon. Unapoenda kwenye timu ya taifa ya Cameroon, maana yake wewe ni level ya kina Samuel Eto'o, Patrick Mboma, si unaelewa? Unazungumzia Rigobert Song, mchezaji aliyekuwa tegemeo kisiki beki timu ya taifa ya Cameroon. Tembo, we good. Kwa kama wewe unataka kuicheza timu ya taifa ya Cameroon, wewe na kuweka kwenye hiyo level. Hiyo inazungumzia Simba.
Simba hiyo
Yes. Lakini hapo alimkuta Jean Baleke anaondoka. Alimkuta Moses Phiri anaondoka. Baleke alikuwa kwenye kikosi cha Mazembe kikubwa. Mazembe klasi yake huwezi kuifananisha na Simba wala Yanga.
Mazembe?
Huwezi kufananisha klasi yao na Simba na Yanga. Class. I ain't talk about form. Naongelea class. Hawa ni mabingwa wa Afrika, kombe la shirikisho, washatoa top scorer, washatoa mchezaji bora barani Afrika, Samatta Mbwana Ali. Kwa klasi yao iko pale. Wamecheza fainali ya kombe la dunia la vilabu dhidi ya International Milan 2009 2010 dhidi ya Inter Milan. Jose Mourinho ameondoka, Benitez ndo kashika kijiti, mabingwa Inter Milan dhidi ya TP Mazembe. Kwa unazungumzia class. Au nianze tena? Kwa nadhani umeelewa hapo nikizungumzia daraja la Benchika, lakini hizi zote class nilizozitaja Benchika 2023 nao, yani ndio sasa hivi anashikilia yeye top 3 ya makocha bora barani Afrika. Ni lazima baada ya kudondoka sasa huko kote, akiona vision, kwa sababu kuna vision na mission. Vision ni mpango wa muda mrefu. Mission ni ile ambayo inasukuma kwenda kufikia vision, right? Kama huna vision nzuri na mission zako ni ngumu sana kwenda vizuri. Inawezekana vision za Simba ni za mbali kubwa, yes, mimi naheshimu hilo, nafahamu daraja la Simba walilopo, lakini haoni mission, wanasema currently mpango wa muda mfupi, wakati tunauendea mpango wa muda mrefu. Huwezi kufika kule kama hujaanza na hapa. Mpango huo Simba pengine anaona hauendi vizuri. Kwa nini? Vitu vyote vinaanzia huku juu kwenye daraja la uongozi, muundo, structure, umeelewa ya uendeshaji. Kuna structure na strategy.
Eh bwana.
Yes, muundo inawezekana strategy yao ni nzuri, lakini muundo jinsi ambavyo wanapeleka vitu vyao pengine Abdul Haq ameona haviendi. Kwa sababu wachezaji anao, yeye ni kocha mzuri, shida nini?
Kocha mzuri, wachezaji nao.
Abdul Haq mzuri, na Abdul Haq yeye hataji wachezaji kwa ajili ya kuandaa. Yeye anataka leo kama Jose Mourinho.
Haamini kwenye kesho.
Mchezaji wa kimkakati. Na kuuliza wewe na mtazamaji wetu atusaidie. USM Alger na Yanga, nani aliperform vizuri zile finali?
Nisemaje?
Na Yanga finali za 23 24 kombe la shirikisho barani Afrika. Nani alikuwa favorite? Yanga of course. Sawa. Lakini mipango ya Abdulhak Benchika na wachezaji wake, umeelewa, objective zilifaulu. Kwa maana yake ana mipango mizuri. Sio kama mnaelewa. Ehe, kwangu mimi naona Abdul Haki akihitaji kuondoka mimi namsupport. Tena nitamsindikiza vizuri tu.
Ona?
Namsindikiza vizuri tu kwa sababu vitu haviendi vizuri pale Simba.
Tuanzie hapa. Vitu gani ambavyo haviendi vizuri na wapi ambapo Simba wamemkosea huyu kocha ambaye ana profile kubwa lakini pia CV kubwa?
Yeah. Kwanza huwezi kutoka kuwa kocha namba 3 bora barani Afrika alafu unaelekea kutafuta top 10 yenyewe kuingia kwa tabu msimu huu.
Top 10?
Kuingia kwa tabu msimu huu. Anaenda kuwa either hawe first runner au second runner, kwa sababu hiyo nafasi ya pili yenyewe tia maji. Kumbuka Ligi imechezwa mwezi wa 8, wa 9, wa 10 yote na wa 11 tunamhesabu yeye hayupo. We good. Hapa hakuna kocha wa Simba aliyeingia kama kocha bora wa mwezi. Sawa?
Mwezi yote hayupo.
Hakuwepo. Sasa naanzia alivyokuja. Namweka hiyo hiyo Novemba 11, wala sitaki kumuua. Namweka 11, 12, alafu ligi ilisimama. Sasa 11 na 12, kama unakumbuka michezo ilichezwa nusu 12, alichukua Alibanda Bruno Ferri wa Azam, ambaye naye ni kocha mkuu kwenye makaratasi.
Kocha mkuu
Kwenye makaratasi, lakini kiwanja cha mazoezi na kwenye vyumba na kwenye bench kocha mkuu Dabo. Sawa, eh? Sasa sijui tuzo wanapeana vipi kule chumbani na hela ndizochukuaga. Alafu mwezi wa 11 ligi kwa zimesimama Afrika kwa sababu ya AFCON. We good. Tukarudi mwezi wa pili na watatu na wanne, ligi hapa ndo inaendelea, si ndio? Gamondi amechukua mara tatu, Bruno Ferri amechukua mara tatu katika miezi 6, katika miezi 8. Yeye hajachukua hata mara moja. Sasa kwenye ligi ambayo unacheza Afrika Mashariki, umetoka kaskazini Algeria. Tunafahamu thamani na ubora wa ligi ya Algeria na quality yao, sawa? Sasa umetoka Algeria, imekupatisha kwenda kuwa kocha namba 3 top 3 wa kocha bora barani Afrika, si ndio? Unakuja kwenye ligi ya Afrika Mashariki waliozidiwa kwenye rank, sawa? Unashindwa kuchukua hata kocha wa mwezi. Alafu kuna hatihati hata nafasi ya pili unaigombania kwa tabu kwa sababu ya ubora walionao Azam sasa hivi, na bado hawajamalizana.
wana mchezo nao.
Yes, head to head hawajamalizana. Namba za Azam ziko pale. Azam ndio first runner sasa hivi kwenye ligi, si ndio? Mshindi wa pili, yani kwenye ile msimamo juu. Azam wana mchezaji anaongoza kwa assist kwenye ligi, Kipre Junior. Huyo huyo Faisal naye ana contribute kwenye assist. Azam wanatoa kocha bora mara 3 kwenye ligi yetu ambayo imechezwa mara 7 tu, miezi 7. Sijui kama unanielewa.
Kuelewa vizuri kesho.
So unaelewa kwamba Azam wapo kwenye daraja gani sasa hivi?
Wa moto.
Kama Sidibe ambaye ligi inaanza tuliongea kabisa ni beki tatu bora kwa sasa kwenye ligi yetu, anawekwa ubao na Msindo Pascal Mbongo. We Azam unaona na kikosi cha aina gani? Akaminko alipigwa adhabu tukamsahau, na moja kati ya midfield bora za katikati eneo la kukaba tatu kwenye ligi yetu, huwezi kumwacha Akaminko. Yanga washae kutuma barua ya wazi, kweli sio kweli?
Kweli kabisa.
Lakini hawa hawa wana mchezaji anaitwa Sospeter Bajana, ana majeruhi sasa hivi tunavyoongea, huu mwezi unaenda watatu. Lakini hakuna kilichopungua. Uogopi?
Nje moto, ndani moto.
Yaani yule Bangala yule, kumbuka 21 22 ni MVP wa ligi yenu. Kule anasuasua namba, sio regular starter. Sasa ingine anawekwa beki, siku nyingine yuko benchi kabisa. Sasa hiyo timu unaona ni ndogo.
Hatari.
Kaondoka Dube kama akijatokea kitu.
Amesahau kabisa, amesahaulika.
Just imagine. So nadhani unaona sasa, akiangalia hizo progress, akiangalia benchi la ufundi la Azam lilivyoshiba, umeelewa vizuri eh? Hapo unazungumzia Bruno Ferri, unazungumzia Yusuf Dabo, lakini huku kuna chuma bwana Gamondi. Gamondi anakukamata na kutia 5.
Tano mchawi.
Anakukamata mechi ya pili na kutia 2, bango linawekwa 7. Afu anaongoza ligi.
Nje ndani.
Ana kipa anagombania clean sheet 10 pale, kafungana na ule kipa wa Coastal Union. Sawa, ambaye ni kipa huyu ni bora mara 2 mfululizo kwenye ligi. Wana mchezaji kiungo mshambuliaji anagombania kiatu, anagombania na top assist. Maana Aziz Ki pia ana assist 7. Wakati anayeongoza kipa ana 8. Si unanielewa wewe? Kila idara wamekaa Azam na Yanga.
Azam Yanga. Simba onekani kabisa.
Sasa akiangalia hayo, akiangalia kesho iko wapi? Okay, utashawishi huko nje. Unakuja kuleta mtu mpya. Wakati excuse wenzio wanao ndani ambao tayari wamekushawivya. Wewe unahisi Azizi mwakani inakuwaje?
Tayari.
Au yule Mzize kwa umri ule?
Tayari wa Azam washaanza kumtolea macho.
You see? Hivi mwakani Akaminko kapona, Sospeter Bajana amepona.
Tayari hiyo.
Si unanielewa wewe?
Kuelewa vizuri.
Afu yule beki namba 6 anaitwa nani yule? Zahid. Ya Zahid.
Ya zaidi ya.
Wa moto balaa. Na yule alishika watu walikuwa wameumia. Sospeter Bajana na Akaminko. Maana walikuwa wanacheza Sospeter Bajana, Akaminko na Faisal Salum. Ndio walikuwa wanacheza pale, piga pagua.
Sio, unanielewa? Kwa hayo yote akiyatazama mvurugano huku, mara mwenyekiti wa klabu haruhusiwi kuingia, sijui kuwa na nguvu kwenye bodi, mara sijui mwenye bodi naye anaonekana anaondolewa muda wote, anakuja sijui CEO gani, mara sijui dada anataka kurudi, mara sijui nini, aona mara hajachelewa tajiri kaenda kwenye vyombo nimenunua miaka 5 iliyopita. Aona vipi, je, niondoke nitaharibu.
Kelele za matokeo, kelele ambazo zina migogoro ni zimekuwa zikishamili kuliko kelele za matokeo uwanjani.
Nakupa matukio mwaka huu yaliyoiandama Simba mengi kuliko mafanikio walionayo.
Matukio
Yaliyoiandama Simba mengi kuliko mafanikio walionayo uwanjani. Kwanza, Robertinho tarehe 5 Novemba kupigwa chuma 5.
Robertinho
Kupigwa chuma 5. Wakati Gamondi tarehe 3 alisema hivi, mimi sijafungwa na Simba kwenye ngao ya jamii. Ni changamoto ya mikwaju ya penalty ndio iliyoamua.
Tanga.
Mimi nikikamata Simba napiga. Sasa kwamba alipiga, aliicharaza. Soka safi, chuma za kutosha. Soka limejaa namna hii.
Historia
Soka Pro Max.
soka kutoka kwa wananchi.
Pro Max. Wananchi walilisakata soka. Maana kuna kusakata kabumbu, kuna kusakata soka, kuna we bwana we walilisakata soka. Yaani hapa aje mshabiki wa Simba aniambie na waonea. Lilipigika pira sio pira. Pira anakwambia Pro Max.
Hilo pira nini?
Pro Max hilo linapitiliza la international kama kwangu hapo gorofani upstairs.
Shwani kabisa.
Yaani kabisa lipigika pira limejaa namna hii.
Sawa sawa.
Kula chuma hizo 5. Wiki iliyofuata Namungo anatoka kwenye vyombo vya habari tena Erasto Nyoni anasema sio hawezi kutofunga. Mstaafu Simba.
Mtoto wa nyumbani walio mapema.
Mstaafu Simba. Kaenda Simba mtu mzima. Anatoka Azam alikuwa ashaenda, mimi namaliza maliza tu. Ashamaliza mambo yake. Erasto Nyoni unazungumzia Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso akiwa mng'aa, anaifunga Burkina Faso ugenini. Anachopu hivi bonge ya mpira ile. Nakumbuka kocha Maximo Maximo.
Sawa.
Shadrack Nsajigwa akatolewa kaingia Erasto Nyoni mng'aa namna hii. Watu hawaamini. Erasto ruru ya taifa muda mrefu. Kaenda Simba kumaliza maliza talenti yake. Kaenda Namungo kupumzika, anawaambia si hawatufungi hao. Waliwafunga? Sare. Upo. Baada ya hapo tukio la pili hilo, yani Namungo wanawahakikishia hawezi kuwafunga. Tukio la tatu Robertinho katimuliwa tarehe 11 Novemba.
Tukio la tatu hilo.
Tukio la nne Chama kafungiwa na Simba. Kuna urasimu.
Rushwa zikapitishwa, maneno mengi hapo.
Maneno mengi tu. Tukio la tano wakaja Mlandege wakafanya yao fainali.
Zanzibar.
Yes. Tukio la sita Firi pamoja na Bareke wanaondolewa Simba.
Inachezwa kamari hatari.
Tukio la saba kwenye kikao au mkutano mkuu wa klabu unaweka mafanikio, tumefungua grupu la WhatsApp, mimi na magrupu 14. Yaani mke wangu nirudi hapo gorofani nimwambie mimi na magrupu ya WhatsApp.
Timu najivunia.
Grupu la WhatsApp tumechukua ngao ya jamii. Kweli kuandika WhatsApp wenyewe wamekosea.
Kuifunga Yanga walisema kama mafanikio.
Nakwambia hivi kweli kuifunga Yanga pia ngao ya jamii unasema ni mafanikio kwa Simba? Bingwa mara 4 mfululizo wa ligi yetu. Robo finali 4 kwenye CAF Champions League, moja ya shirikisho. Unaweza kwenda mpaka wakakosea kuandika hiyo WhatsApp wenyewe, WhatsApp.
Walikosea?
Wamekosea WhatsApp, wameandika spelling WhatsApp. Supu wapi na wapi na mpira wa miguu. Tukio la ngapi hilo? La saba.
La saba hilo.
Tukio la nane hivi la Mlandege nishalitaja eh?
La Mlandege yao shaltaji.
Tukio la nane Mangungu haelewani na Try Again.
Mangungu?
Haelewani na Try Again aondolewe. Chama kasamehewa.
La tisa hilo.
Tukio la 10 na kama sio Uchebe sijui Robertinho aliposti walifungwa. Ni Uchebe au Robertinho?
Robertinho aliweka ile nyimbo ya Yanga
Hii timu kiboko. Kaja tajiri kwenye mtandao tukio la 11. Watoto wangu wananyimwa kuingia uwanjani kukaa VIP.
VIP.
Mwekezaji mwenye timu yake miaka 5. Back to school. Unaikumbuka hiyo?
Ina mambo mengi Simba.
Tukio la 13 tajiri kaenda kusema ameinunua Simba baada ya miaka 5 iliyopita.
Simba imenunuliwa
Tukio la 15 juzi wamekula tena chuma mbili hapa. Tukio la 10 na ngapi wamepigwa nje ndani na Al Ahly kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 7 iliyopita. Kupigwa nje ndani na Al Ahly.
16 hilo.
Mimi naweka sijui yako 100 sijui. Sasa mimi niambie mafanikio gani? Toa ngao ya jamii na WhatsApp group. Kwa hiyo umenielewa sasa eh?
Ambao nimekuelewa.
Wangapi kwenye ligi? Watatu.
Watatu.
Kwa sababu hata financially pia huwezi kupanda mafanikio.
So hivyo ni vitu vingi tu, yani vingine nishasahau. Jezi kuchelewa, Simba Day, sijui mnakumbuka, mzigo umekuja kama ubuyu hapa.
Yeah, Simba Day. Yeah. Kesi. Hii Simba inaonekana kama sasa hivi imeshapoteza mvuto. Mashabiki kila kukicha kelele.
Hapo ndio hapo wanafaulu, mvuto hawajaupoteza, kwa sababu ndio klabu ambayo ina mashabiki bora barani Afrika, sio sisi, sio CAF na FIFA walithibitisha hilo.
FIFA wenye mpira wao.
Michuano ya AFL FIFA wana mkono wao, waliona jinsi ambavyo Simba waliparticipate kwenye michuano ile ya AFL, na tayari Simba ukumbuke walikuwa na wiki mbili tu ambazo wametoka kufanya vibaya dhidi ya ASEC Mimosas, walikuwa wametoka kufungwa na Yanga, wamemfukuza kocha, sijui unanielewa. Lakini tayari bado mashabiki walionyesha moyo na klabu yao, na bado still wanaendelea kufanyaje, kuisupport klabu yao.